Hapa juzi tulipokuwa na mdahalo pale hoteli ya Serena, nadhani nilisema kwamba sihusiki na hili jambo kwa maana ya kuwa nahusika kibiashara nao. Sihusiki hata kidogo, na ningekuwa nahusika, nilisema siku ile, nisingekuwa na ujasiri wa kutoka pale na kuzungumza yale ambayo nimeyazungumza. Unapohusika na jambo, huwezi kulijadili, huwezi kuwa na uwezo na tuseme Kiingereza neutrality ya kuzungumzia jambo lenyewe. Unakaa pembeni, unaacha wengine wajadili. Kwa hiyo ningependa kusisitiza tena kwamba kama Rostam, kama kampuni zangu, hatuhusiki hata kidogo na uwekezaji au utakaokuwa uwekezaji wa kampuni hii ambayo inayotajwa ya DP World. Lakini ndugu yangu Slaa hakuishia hapo. Aliendelea kama kawaida yake kusema sema mambo mengine ya kukashifu. Sasa mimi ni mfanyabiashara na nimefanya uwekezaji ndani na nje ya nchi yetu. Nimetangaza jina la Tanzania dunia nzima kwa kuwavutia wawekezaji waje wawekeze katika nchi yetu ili tuweze kutengeneza ajira na tuimarishe uchumi wetu. Ningependa kuongezea kwamba mimi sifanyi kazi na serikali. Huwezi kusikia kwamba Rostam anaomba tenda serikalini. Huwezi kusikia Rostam anauza hata sindano serikalini. Mimi ni mfanyabiashara ambaye ninafanya biashara na sekta binafsi. Ndio maana huwezi kunituhumu ukasema huyu bwana amefanya hivi, amekula rushwa, ametoa rushwa, ni fisadi. Haya ni maneno ya uropokaji kwa watu ambao hawafanyi utafiti. Nasema tena, mimi sifanyi biashara na serikali, siombi tenda ya serikali wala kuomba kuuzia serikali chochote kile. Mimi ni mfanyabiashara binafsi, ninaifanya biashara na sekta binafsi ndani na nje ya nchi. Hilo najivunia sana. Najivunia sana kwa sababu inawezekana kabisa ukafanya biashara binafsi na watu binafsi na makampuni binafsi na ukaimarika. Sasa hilo jambo linanipa ushujaa mkubwa. Ndio maana naweza kusimama na kusema haya ambayo ninayasema. Sasa huyu ndugu yangu Dr. Slaa sijui nimjibu nini, maana historia yake haimpi heshima wala uhalali wa kujifanya eti yeye ni mtu wa kujali maslahi ya Mtanzania. Siku zote amejijali yeye binafsi na maslahi yake binafsi. Watanzania tujikumbushe historia yake na rekodi yake kwamba huyu ni mtu ambaye aliacha kazi ya utumishi wa Mungu kanisani baada ya utovu wa maadili na kuona maisha yake binafsi ni bora kuliko utumishi wa Mungu. Ni historia ya kukosa uaminifu na uadilifu. Watanzania pia wajikumbushe historia yake na rekodi yake mwaka 1995 kwamba huyu mtu Hakujiunga na upinzani kwa sababu ya imani yake, bali ni kwa sababu jina lake lilikatwa wakati amegombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Na sababu iliyotolewa ya kukatwa jina lake ni sababu ya kukosa uadilifu alivyokuwa akifanya kazi ya utumishi wa Mungu. Hiyo ndio sababu iliyotolewa ya kumkata jina lake. Kwa hiyo ndugu waandishi, huyu bwana huwa anaangalia maslahi yake binafsi. Hakuwa mwanachama wa Chadema, lakini alivyoona jina lake limekatwa akahamia Chadema. Watanzania wajikumbushe, huyu mtu aliyekuwa Chadema mwaka 2015 aliamua kusaliti chama chake ambacho kilikuwa kinaenda kwenye uchaguzi. Alisaliti chama chake baada ya kuhongwa. Alihongwa, akakiasi chama chake, akakaa pale hoteli ya Serena, baadaye akaondoka akaenda zake Canada na baadaye akapewa ubalozi. Sasa mtu ambaye hana msimamo binafsi, anayeangalia maslahi yake, hajawahi kusaidia chochote katika uchumi wetu, kazi yake ni kupiga piga tu maneno. Ni mtu ambaye kumjibu pia mtu unapata shida, lakini saa ingine inabidi umjibu. Kwa kifupi, hana uadilifu wala uaminifu wa kunisema. Historia yake ni tosha kabisa kwamba huyu mtu yuko tayari kupandikiza chuki, uhasama kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Kwa Kiswahili kifupi, huyu bwana ni kizabizabina, ni fitina, ni mbinafsi, na ni mtu yuko tayari kusema chochote lolote wakati wowote kwa maslahi yake binafsi. Ndugu waandishi, nadhani huyu ni mtu wa kuogopwa kama ukoma. Ningependa kuwasihi Watanzania wenzangu tuangalie historia yake, na ndipo tutakapoamua kwamba huyu mtu anatakiwa kusikilizwa au la. Hilo ni la Slaa, na jambo zima la kunihusisha mimi na DP World au kuniita mimi fisadi. Sasa fisadi anakuwaje wakati mtu anafanya biashara na sekta binafsi tu? Kwa hiyo na wafisadi watu wenzangu wa sekta binafsi watakubali kweli? Sijawahi kupata tenda ya serikali, sijawahi kuomba kusupply hata sindano. Sasa huu ufisadi unatoka wapi? Baada ya kusema hayo, nadhani itakuwa ni jibu kamili kwa ndugu yangu Saidi Kubenea ya yale ambayo Dr. Slaa Padri aliyoyasema juzi hapa wakati akiongea kwenye Clubhouse. Asanteni sana.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.